Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na faida zilizojificha katika mti wa mtopetope. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa mtopetope. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Mti wa mtopetope unatumika sana kwa mangariba, wale ambao wanakuwa wanatairi watoto porini. Mti huu wa mtopetope ukichukua magamba yake yale, kwa yule mtoto aliyetairiwa ambao anatakiwa apone kwa haraka aweze kujitibu kidonda, basi huwa anawekewa ule unga wa magamba wa mti wa mtopetope. Na mti wa mtopetope kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya uvimbe au jipu, basi ukichukua huo unga wa mti wa mtopetope ukaenda kuweka katika jipu lako, basi hakika utapona kabisa. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kidonda ndugu, kidonda ambacho hakisikii dawa, chukua lile gamba la mti wa mtopetope kisha kwangua, nenda kaweke katika kidonda, basi hakika utapona kidonda chako. Haya ni maajabu ya mti wa mtopetope. Na vile vile mzizi wa mti wa mtopetope unaondosha uvimbe katika kizazi. Na vile vile mzizi wa mti wa mtopetope vile vile pamoja na majani yake yanaangusha ndege za kichawi. Kwa wale wachawi ambao wanakuwa wanapita katika nyumba yako, sasa unahitaji kuiangusha ile ndege yao au wahamishie njia kabisa wasio wanapita, basi hakika mti wa mtopetope una kazi kubwa sana ya kuwaangamiza wachawi, kuwaangusha wanapokuwa wanapita katika eneo lako. Haya ni maajabu ya mti wa mtopetope. Bado tunazidi kudadavua mti wa mtopetope. Mti wa mtopetope kama nilivyosema ni dawa kiboko sana ya kutibu vidonda vibichi, vile vidonda ambavyo vimeshindikana kupona. Chukua gome kama nilivyoelekeza la mti wa mtopetope, nenda kaweke katika kidonda chako. Au kwa yule mtu ambaye yuko tohara ametairiwa, unahitaji apone haraka, chukua gome, kwangua vizuri, nenda kaweke ule unga, hakika atapona kwa haraka sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mti wa mtopetope unaboresha mbegu za uzazi, na vile vile mti wa mtopetope unaleta hamu ya tendo la ndoa. Kwa yule mtu ambaye hajisikii hamu ya utendo la ndoa, mwanamke au mwanaume, basi unaleta hamu ya tendo la ndoa. Kwa yule mwanamama au mwanadada mwenye tatizo la kuziba mirija ya uzazi, basi achukue mzizi wa mtopetope atumie kwenda kuchemsha na kunywa. Hakika ataondokana na tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Haya ni maajabu ya mti wa mtopetope. Majani ya mti wa mtopetope ukiyachukua vizuri, ukayasafisha, ukayatwanga, ukapata unga, ukawa unatumia kijiko kimoja kunywa kama chai kwa muda wa asubuhi na muda wa kulala, basi hakika unaenda kukuletea kinga ya mwili wako na mwili wako utakuwa haupati maradhi ya aina yoyote au maradhi mbalimbali kukufika takuwa ni ngumu. Gome la mti wa mtopetope hutumika sana kuponyesha majipu au matambazi. Mzizi wa mti wa mtopetope vile vile utibu uvimbe tumboni na utibu uvimbe kwa wakina mama na utibu vile vile uvimbe katika kizazi. Tunda la mti wa mtopetope vile vile hulinda kuta ya utumbo na vile vile hutibu vidonda vya tumbo na ukulinda vile vile na maradhi ya bakteria mbalimbali. Na vile vile tunda la mti wa mtopetope husaidia sana kuboresha afya ya mapigo ya moyo kuwa sawa. Tupo katika mti wa mtopetope kama unavyoona huu hapa. Mti huu hapa kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kichawi yaliyoshindikana, ana nuksi ambayo imeshindikana, haitaki kutoka. Chukua haya majani ya mti wa mtopetope vizuri, haya majani kama yalivyo, basi nenda ukachemshe nyungu utumie kujifukiza, basi hakika utaenda kuua kila aina ya uchawi, utaenda kuvunja kila aina ya maagano. Sawa eh?
Kwa mtu anayesumbuka na maradhi ya ngozi au mtoto ameathirika na vipele au ameathirika na ngozi yake imebaruka baruka kabisa mpaka inakuwa kama ina mba au ina vidonda mbalimbali au imekuwa na vipele vingi sana, unachotakiwa kukifanya, chukua haya majani ya mtopetope, kisha nenda katafute nazi ya mdondo ile dondoka yenyewe, sawa. Kisha kwa pamoja ile nazi ikune wewe kama wewe, ikune vizuri, kisha tengeneza lile tui. Lile tui pia ukichemsha ile rojo lake lile, unaweza ukampa kijiko kimoja mtoto, na ile dawa nyingine inakuwa inabakia, basi utatumia kufanya nini? Kumpaka kule ambako ana muwasho au kule ambako ameharibika ngozi yake au kule ambako unaona kuna vipele vingi sana na unahitaji kuviondosha, basi hakika atapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haya ni maajabu ya mti wa mtopetope, na mti wa mtopetope unaua uchawi na sihiri ambazo zilizoshindikana. Mti huu ni kiboko sana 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 sana. Bado tunazidi kudadavua mti wa mtopetope. Kama unasumbuliwa na maradhi ya mapepo machafu au unasumbuliwa na majini au unasumbuliwa na kila aina ya uchawi ambao unakuhamisha mihangaiko yako, unafunga riziki zako, unakufungia upendo katika riziki zako wewe na bosi wako katika biashara yako, au umelogwa, umekuwa ni mtu mwenye maradhi tu, unapata unaumwa hiki, unaumwa hiki, unakuwa uponi, sawa eh? Njoo chukua haya majani ya mti wa mtopetope, kisha nenda kafanye nyungu. Hakika utavunja magonjwa ya kichawi na utavunja maradhi ya sihiri na utavunja kila aina ya maagano ya kimajini na ya kishetwani, na utakuwa salama kabisa na riziki zako zitafunguka. Na vile vile kama umeshatibiwa na umetumia dawa kwa dawa zimeshindikana, unahitaji kuwa maradhi ya uchawi katika mwili wako, basi chukua haya majani ya mti wa mtopetope, utayakata vizuri haya majani, nenda ukayachemshe, tumia kunywa. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaua uchawi wote uliopo ndani ya mwili wako. Na vile vile kama unasumbuka, umefungwa na mizimu na unasumbuka na mambo ya kiuchawi, sawa eh? Unasumbuka na mambo ya kijini, unasumbuka na kila aina ya vifungo, umefanya tiba zinashindikana, basi chukua haya majani kama yalivyo, nenda kayachemshe, fanya nyungu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uchawi wote utatoweka na utapona kabisa na utakuwa salama. Haya ni maajabu ya mti wa mtopetope. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.